Ikiwa tunaendelea kuadhimisha siku ya wanawake duniani, leo Dar es Salaam Young Africans wamempiga Polisi Tanzania kwa maana bao 7, jambo ambalo wenyewe wanasema wanaadhimisha siku ya wanawake wote ambao wanashabikia Dar es Salaam Young Africans. Wengine wakaenda mbali kabisa wakasema ya kwamba nyumba bila mwanamke ni sawa na bustani bila maua. Mimi Saidi Tuntu, salia nasi hapo hapo, nipo hapa na Goal Listen MURO, mwamba kweli kweli, engine ya football. Siku ya wanawake leo.
Au umenitisha kwamba bustani bila maua haina maana
Bustani bila maua sio haina maana, sawa na nyumba bila mwanamke.
kabisa. Kwa hakuna bustani duniani ambayo haina maua.
Yes, unajua bwana, raha ya bustani uone maua yamekaa yamezunguka.
Ah, shekhe. Je, ikiwepo tu miti pale majani majani, sio bustani?
Ah, hainogi, hainogi.
Mbona kuna watu wanakwambia bustani ya nyasi, nyasi tu zile za nyumbani zimekatwa pale kibustani chetu. Hiyo sio garden. Kwa nini tunaitaga wale garden keepers? Kwa maana wale wanaotengeneza garden za
Bila maua, bila maua, bila maua, Mwalimu MURO bwana, bustani haijakamilika.
usiniambie.
Sisi tuliokaa kule London, nimepata nafasi London kule, nimepita kidogo.
Umepita. Lakini uzuri kwa nyie watu wa lile eneo, kupenya London imekuwa rahisi sana.
Umeona mambo. Kwa hiyo
Si kuna nini nyuma ya pazia, lakini wingi.
pata angalau mwaka mmoja hivi kwenda kule.
Aha.
Kila garden ambayo unaenda kule ina maua.
Kabisa.
Labda sisi huku Afrika, lakini bustani bila maua.
Na mimi nimefanikiwa kupita sana maeneo kama Argentina, Morocco. Nimekuta bustani zisizokuwa na maua, lakini Argentina ile ya Manzese, Manzese Argentina, na Morocco ile ya kwenda njia ya kwenda mjini.
Ndio. Ulikuwa unanichanganya. Mwalimu MURO, Morocco kaenda lini? Sote tuko naye JMG.
Sasa Morocco siku ile ya Mwenge kuelekea Posta, si unapita Morocco, na ukitoka Ubungo kuelekea Kariakoo, si Manzese Argentina ipo.
Ndio.
Sasa sijapita Argentina shehe wangu.
Bwana, sio ni wakina baba.
Naam.
Unawaambia nini wanawake katika siku yao ya leo?
Mwisho wa siku sio sisi kama Mwenyezi Mungu hajaumba wanawake. Nafikiri wote hapa tunazungumza tuna shughuli zetu wote.
Ndio.
Ubabe wetu wote, kiburi chetu chote, wote tumepita kwenye mifuko ya matumbo ya wanawake. Kwa hiyo nikionaga wanawake wote duniani ndo wake zetu, ndo dada zetu, ndo mama zetu, ndo bibi zetu, ndo wakwe zetu. Kwa hiyo end of the time dunia chanzo chake pamoja na mwendelezo wake, Mwenyezi Mungu alikuwa na siri kubwa. Wakati kiumbe kinachoonekana watu wanakitemu kama kidhaifu, yeye ndo amekwenda kuweka mwendelezo wa dunia. Sasa shehe wangu, kama Mwenyezi Mungu na manguvu yake, Mwenyezi Mungu na ubabe wake, Mwenyezi Mungu na utukufu wake, kaweka mwendelezo wa kizazi cha dunia kwenye tumbo la mwanamke. Wewe unamuita dhaifu. Sasa kati ya wewe na yeye nani dhaifu? Wewe shehe wangu una mwendelezo zaidi ya wewe tu umepewa
Hakika kweli. Mamlaka.
kichupa tu fulani pale, Mungu kaweka zake mbegu au utatoa, ila yule mjomba ndo anatunza analeta, anatunza analeta. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kuwapa heri, lakini kwa wale waliotangulia Mwenyezi Mungu awape thawabu, awape rehma, awape kila lililo jema walilolifanya, na afahamu hata na wewe pia tunaendelea kumwombea mama yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, mama yake Abisai, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amina, amina, amina. Amina, amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo yote ni dua njema. Yeyote ambaye anajua yuko around na mwanamke, basi yuko around na mama zetu.
Lakini yote kwa yote bwana, waache kutuumiza.
Naam.
Wajua hii siku yao waitumie pia kama sehemu bwana, waache kutuumiza Mwalimu MURO. Kila siku mapigo, mara unasikia mtu kajinyonga, kajishusha kwenye gorofa kwa sababu ya wanawake.
Nasikia ile sindano yao wanaochoma zaidi ya mbu, kwa sababu madhara yake unayopata malaria cha mtoto.
Ndio. Natamani hapa nihadisie historia yangu ambayo iliwahi kunigusa, lakini tukamaliza kipindi chote Sydney.
Ile uliyotembea kwa mguu Mbagala hadi Bunju.
Bwana Mwalimu MURO, leo umeitizama Yanga dhidi ya Polisi Tanzania.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Yanga ambayo kwa muda mrefu hawajafungwa na wao ndio wamechukua makombe nadhani ni mara 4 mtawalia sasa hivi.
Yeah. Mara nne mtawalia. Yes. Mara nne mtawalia, lakini ukijumlisha na moja ile la kwanza la msimu wa 15-16 wana matano ambao ndo record holders, ndo wanaongoza kwa makombe mengi ya FA.
Wana matano. Ndio.
Yes.
Ndio.
Naam.
Mambo ni mengi kweli kweli, lakini leo bwana nataka tuangalie performance ya wachezaji hawa wawili bila ya kuangalia timu kiujumla, kwa maana nataka tumwangalie Depu pamoja na Buba.
Laurindo Maria Dilson Depu.
Depu apiga hat-trick leo. Apiga hat-trick.
Hat-trick.
Yes, wana Yanga wanasema leo ndio Depu wetu sasa.
Yule ndio Depu wetu.
Kuna pasi imetoka kwa Mzanzibari anaitwa Mudathiri Yahya Abbas.
Leo alikuwa anavuruga mifumo yote pale.
Yule tena akishakuwa kwenye moto. Si nilikwambia wakati ule wananchi wanapiga kelele tu.
Ndio.
Akirudi kwenye fomu yake baada ya majeraha.
Kuna namna alimchukua mtu kwenye box pale, nikasema wewe muda wewe.
Ile kama alikuwa anakaribia kuharibu ile pasi. Lakini kilichokuja kutokea kama JJ Okocha ule mpira ukapigwa nyuma ya kisigino, sema pasi ya mwisho kidogo walienda wakaiblock Polisi Tanzania.
Ndio. Wenyewe anasema na mambo ya Kibrazili Brazili.
Sasa kule Zenji wajua vijana wengi wanazaliwa afu wanakuta mpira beach.
Ndio.
Unajua Zenji imezungukwa na beach eneo kubwa. Kwa ile beach soka inatoaga talent kwa sababu hali ya mchanga haikuruhusu wewe kuwa flexible sana. Kwa ukitokea una uwezo wa kuwa flexible kwenye mchanga ukafanya skills, ukija kuwekwa kwenye viwanja hivi shehe wangu kama chita tu anavyoita swala.
Ndio. Au ndo akina Fini.
Ya Clefini Hamdun, kina Faisal Salum Feitoto, si kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Ukiwakuta wako kwenye form,
Kuna madogo wanakuja kina Casemiro hao.
Casemiro yupo, kuna mtu anaitwa Ninju, center back wa Young Africans, ndio hivyo wanakuja.
Ndio.
Na of course nyakati zote ukiwapa nafasi, nachopenda kutoka kwa wachezaji wanaotoka kisiwani Zanzibar, mara nyingi utaona wanajitoa sana.
Ndio. Ndio.
Yaani ukisikiliza stori zao utaona wanatoka kwenye mazingira ambayo wanahitaji sana kufight, na huwa wanafight kama vile wanatoka kwenye mataifa mengine nje ya Tanzania. So wana energy, huwa wana spirit, wanacheza kwa moyo. Ukiangalia kina Agrey Morris, Nadir Haroub Cannavaro, mzungumze mtu alikuwa anaitwa Abdallah Shaibu Ninja, muangalie Ibra Baka, sio unanielewa eh?
Ninja. Ndio. Kina Mo Banka, kina Mo Banka.
Akina Laurian Makame, Mo Banka, muangalie Abdi Kasim Babi, au sio?
Kina nani huyo alipita pale, yupo Singida sasa hivi huyu.
Khalid Habibu Gego, Abdallah Heri Sebo, of course top top.
Heri. Kina Heri.
Naam.
Tuambie kwa upande wa Depu sasa tunarudi. Hiyo ilikuwa ni chombeza chombeza tu.
Chombeza tu, chombeza ambayo ilianzia kwa Mudathiri, pasi yake bora kabisa kwa Depu akafunga bao.
Ndio.
Yes, nafikiri umemgusa Depu pamoja na Buba Jammeh kama miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance, lakini mwendelezo hasa kwa Buba Jammeh.
Ndio. Ndio.
Utakumbuka mechi ya Cosmopolitan hatua ya 64 bora, Young Africans alishinda mabao 2-0. Yote alifunga Buba Jammeh na yote ilikuwa pasi kutoka kwa Mudathiri Yahya Abbas.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yes, kuna chemistry ambayo inapatikana na muda.
Wameonekana wamekuwa na collaboration moja nzuri kweli kweli.
Mudathiri anatengeneza chemistry na wachezaji wengi kwa sababu ya uwezo wake wa kufika kwenye eneo la juu na kuwa karibu na players wanaoshambulia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima utaona tu mara nyingi anahusika yeye, sababu ana touch mipira yake ya mwisho karibia kabisa na lango la mpinzani.
Ndio.
Kwa hiyo utaona, natamani sana na yeye angezungumzwa katika performance ya leo. Natamani Allan Okello ambaye katoa assist 3 kwenye mchezo, kwa maana assist 2 zilizozaa mabao yote ya Depu, lakini moja ambayo alipress mpira ulikuwa unaenda golini ukala nguzo, defender akajifunga wa Polisi Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona Allan Okello, Mudathiri, performance ya Yao Kouassi haikuwa ya kitoto.
Hakika.
Alikuwa na mechi bora sana kweli kweli katika mchezo.
Ndio.
Unamzungumza Kibwana Shomari
Kibwana Shomari amenishangaza, kuna muda unamkuta mpaka kwenye eneo la maana eneo la ushambuliaji.
na la kushambulia, na ukipiga mahesabu yeye ni mguu wa kulia, kapelekwa fullback ya kushoto ili ampishe ya Ukwasi Atuhula.
Na nilichokiona bwana alipotoka Ibra Bacca anavaa ile captain akasema subiri niwaonyeshe. Wajua watu wa Morogoro ni wabishi.
Kuna kaasilia na wewe umepita pale, unawaelewa, umelima lima sana mashamba ya mpunga
Hamisi nimekaa muda mrefu. Ndio. Wewe unatambua miaka 4 kukaa Morogoro sio jambo la kubeza.
kabisa. Kwa hiyo kwa Depu unachoweza kuzungumza sana ni idadi ya mabao 3 sofa kwenye michuano hii, sababu ni mechi ya pili tu kwa Young Africans.
Ndio.
Lakini ukimtazama Buba Jammeh leo pia amefunga bao moja ambalo limemsababisha awe naye na mabao 3.
Ndio.
Kwa hiyo unazungumza kwenye race ya top scorers, kwenye mbio zile za kiatu cha dhahabu kwa wachezaji wa Yanga, kwa sababu msimu uliopita top scorer wa michuano hii pia alitoka Yanga, Clement Walidi Mzize, nafikiri alikuwa na mabao 6 kati ya 6 au 7.
Ndio. Hakika, hakika, hakika.
Kwa hiyo utaweza ukaona inawezekana hawatamani tu kuishia kuchukua ubingwa tu wa kombe la shirikisho, lakini na zile tuzo binafsi tunasema individual awards, wanatamani pia ziwe upande wao, sio golikipa bora wa michuano, Sijui mfungaji bora, mchezaji bora wa michuano na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo utaona Depu kwake yeye story inakuwa kubwa kwa sababu kile anachokifanya kwenye ligi kuu ni kama vile amekihamishia na kwenye michuano ya CRDB. Utaangalia Tuntu kwa sasa Young Africans imebakia na mashindano makubwa mawili tu.
Hakika, hakika, hakika.
Only two, si ndio?
Ndio.
Sasa baada ya michuano ya Mapinduzi imeshakwisha. Champions League wameishia group stage. Wanabakia na hizi mbili na zote ni mabingwa watetezi.
Ndio.
Ni mabingwa watetezi NBC Premier League, mabingwa watetezi CRDB. Kwa hiyo it's almost kocha Pedro Gonçalves anaweka kila anachokuwa nacho kwa hivi sasa kutetea na kuweza kufikia rekodi wenzake walizoziweka, kina Gamondi, kina Miloud Hamdi, akina Nabi walishachukua vyote ambavyo yeye anapaswa pia afanye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama itatokea atachukua ligi kuu, atakuwa anakwenda kutetea ubingwa kwa mara ya tano.
Ndio.
Kama atatokea anachukua CRDB, atakuwa anatetea ubingwa kwa mara ya tano. Sasa katika hiyo kuitetea, unahitaji wachezaji ambao watakupeleka kwenye hatua zinazofuata wakiwa katika utimamu wa hali ya juu. Ndio hapa sasa unamzungumza Depu ambaye kwenye ligi tayari ameshatia chuma nne, amini chuma tano kwenye michezo mitano, kwa sababu mchezo wa Simba very sure kabisa, na assist Dube anayo moja kwenye ligi na Depu anayo moja kwenye ligi.
Hakika. Ndio. Akimfukuzia Dube pale ambaye ana mabao 6 sasa hivi. Ndio.
Kwa hiyo kwenye ligi utaona Depu ana uhusikaji wa mabao 6, lakini katika michuano ya CRDB tayari ndani ya mchezo huu kashaweka mabao haya.
Mmoja. Matatu.
Sasa kwa sababu Young Africans amefunga mabao 7 leo, inawezekana story ya bao ambayo alifunga Depu nafikiri ilikuwa bao la pili baada ya Mudathiri kufunga lile la kwanza, wengi walileta kwenye mjadala.
Ndio.
Depu alipokea mpira akiwa ameshika ama alikuwa ni kwenye kifua, na hii tumeipitia kwenye marejeo na kuipitia na gundua ni kama aliureceive ule mpira kifuani.
Ndio.
Wakati unashuka mtu unaweza kuona kama umeenda kugonga mkono kwa kamera engo iliyokuwepo, lakini ilikuwa ni sahihi. Ndio nikawa nawaza vipi Yanga angekuwa amekamatwa kwenye hii mechi ngumu afu bao likawa lile lile, ingewezekana mjadala ukawa mkubwa sana. Lakini haya sita, kuna mwananchi pale lialia kindakindaki anaweza akamwambia haya basi, huo mjadala wenu wa bao la Dube la Amin la Depu hiyo nasema sio ameshika, hem tulitoe, yanabaki mangapi?
Hakika, hakika. Bakia mawili hapo. Ndio.
Ya kwake na ya kitimu yanabaki 6.
Ndio. Ndio.
Anakwambia haya, leta mjadala mwingine hapo.
Hata angeshinda Casemiro dakika za jioni, manake sisi tayari tu tumevuka.
Utaweza? You understand? Kwa hiyo utaona performance yake inawezekana ni katika ule mwendelezo wa kile anachokifanya ndani ya siku za hivi karibuni.
Ndio.
Mabao mawili amefunga ndani ya box, pasi moja ya Mudathiri, moja ni Okello, na bao moja amefunga ikiwa ni mali imetoka nje ya box, kapasiwa, amekunywa kwenye kifua ule mpira katikati ya defenders wawili, kaingia kwenye box, kachagua pa kupeleka mpira.
Ndio. Ndio.
Kwa amefunga mabao katika engo zote mbili, ndani ya box la 18 yards pamoja na nje ya 18.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi unaangalia uhusika wake. Mwalimu anapomhitaji ana produce kitu gani?
Ndio.
Kwa sababu leo unajiuliza, kwa mfano Dube alianzia bench, aliingia second half.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans hata utasema jamani, hata Polisi Tanzania mnawawekea mziki wote. Sasa tujiulize, kwa mfano Young Africans ile nani anaweza akaanza maybe kama striker na bado usiseme kwamba Yanga wameingiza mziki. Basi mchukue maybe Depu na Dube waweke nje, mwanzishe hata Buba Jammeh. Bado ilikuwa ni kipimo ambacho ni kikubwa sana kwa Polisi Tanzania kuona wanaweza ku capitalize vipi. Nilichopenda wao leo wamefanya vitu viwili. Pressing yao ilikuwa ya juu sana. Walikuwa wanaweka pressure kubwa.
Hakika, hakika.
Pressure yao ilikuwa kubwa kwenye mpira dhidi ya Polisi Tanzania. Pressure yao ilikuwa kubwa kwenye miili ya wachezaji wa Polisi Tanzania. Wamefanya makosa ambayo Young Africans wamekwenda kufaidika nayo. Kwa upande wa Buba Jammeh, inawezekana confidence yake ikawa inaendelea. Akawa anasema maybe kupata nafasi kwenye ligi imekuwa ngumu kwa sababu mwalimu anampenda Okello, anampenda Dube na Depu kuanza kwenye watu watatu wa mbele. Lakini naonekana nimekuwa mwokozi wa hii michuano ya CRDB sababu mechi ya pili mfululizo anafunga. Mechi ya kwanza aliweka chuma mbili, Yanga ikavuka. Leo amefunga bao moja, Yanga wamevuka.
Ndio.
Kwa hiyo kwake Buba Jammeh ni kumpa confidence ya kuona nimeingia dirisha dogo kama kina Depu, kama kina Okello, kama kina Damaro, na ingiaje kwenye mjadala wa mashabiki kuona kwamba na mchango wangu ni pamoja na yeye kuhusika kwenye mabao ambayo amekuwa akihusika kwa hivi karibuni. Kwa hiyo Hawa wawili, lakini mimi tu tunaona kama nitakuwa nimejibana hivi kwenye kamraba fulani ambacho kananizuia.
Ndio.
Mimi natamani muongelee pia na Okello.
Unataka tukupe airtime kwa Okello?
Kwa sababu
Basi mchakati na kumpepeta Okello unavyojisikia sasa uwanjani wako.
Yeah, kwa sababu nikiangalia mchezo wa leo katika mabao 7, almost nusu ya mabao Okello alikuwa anahusika kwenye touch yake.
Ndio. Hicho kinaweza kuongeza nini pia kwa upande wake kuelekea kwenye michuano ya ligi?
Alishaanza kutibiwa kisaikolojia mechi ya Singida Black Stars ambayo alipewa penalti na Dube, akaambiwa oya, sawa, nimesababisha mimi naweza nikataka kuongeza idadi yangu ya mabao katika ligi kama top scorer, lakini chukua, nenda kafanya nini, kateki mkwaju ule, akafunga penalti.
Ndio. Ndio.
Tayari kisaikolojia ilikuwa inafanya nini, inamrejesha kwenye eneo la kujiamini.
Inamrudisha mchezoni. Ndio.
Kwa hata leo naangalia spidi ambayo ameanza kuipata Okello ni tofauti na alivyoanza ligi. Ndio maana tunasema Waitaliano wana msemo wao, wanasema football siku zote inaanza kuchezwa kwenye eneo la kichwa, baadaye inaelekea kwenye mwili mzima.
Ndio. Brain.
Kama mentality yako itakuwa iko chini kwenye football, maana yake akili imeshavurugika, usitegemee mwili unaenda kufanya chochote ndani ya kiwanja.
Ndio.
Kwa hiyo yeye saikolojia yake itakiwa itibiwe na aidha kufunga bao ama kutengeneza bao.
Ndio.
Good enough, amefunga bao kwenye mchezo dhidi ya Black Stars, ametengeneza bao leo na nusura afunge ile ambao alijifunga Polisi Tanzania, alishapress vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwake yeye nafikiri imeanza kumuonyesha kwamba okay, yule Okello aliyekuwa bora kwenye timu ya Vipers akawa top scorer Uganda msimu wa 24-25, akaitwa national team ya Uganda michuano ya Chani pamoja na AFCON, mbona kama anaanza kumpata hivi. So hiyo ni confidence ambayo pia inaweza ikawa bora zaidi kwa Okello.
Hapo kwa Okello umeridhika sasa?
Yes, of course, kwa sababu kwa gharama za wachezaji ambao wanatoka nje na matarajio ya watu wa football, mchezaji mzuri anapokuja watu wengi wanapenda kuona akiperform.
Ndio.
Nimesema watu wa football, sio mashabiki tu wa Yanga peke yake.
Ndio.
Hata mimi pamoja na kuwa niko neutral, chama langu lilishashukaga daraja miaka kadhaa iliyopita, Ruvu Shooting, lakini napenda kuona ligi yetu akiingia player mkali, whether ni wa Simba, ni wa Yanga, ni wa Azam, ameingilia Black Stars, ameingilia Namungo, yani nikiona ana perform mimi wanasema yes, hii ligi ina deserve kuwa na watu bora, kwa sababu watu bora walishapita.
Ndio.
Alishapita mtu kama Emmanuel Okwi katika ligi yetu, Luis Jose Miquissone kapita kwenye ligi yetu, Taban Skala Kamusoko Young African, Haruna Niyonzima Hakizimana, sio kama unaelewa, akina Donald Ngoma au vipi?
Ndio. Talam kabisa huyo. Fundi huyo. Fundi kabisa huyo. Ndio.
Ndani tu akina Juma Abduli, sijui unazungumza kina Simon Msuva, yani ni talent akina Kipre Tchetche pale Azam, Kipre Junior, sijui akina Neve Tigere. Kuna players wanapita wanasema hii ligi yetu kama tumeweza kupata standard ya players kama hawa kina Bangala, sijui kina Juma Shabani, unasema man, hii ndio ligi ya kuitazama, sababu ligi yoyote ili iwe na mvuto she, lazima kuwe na talents ambazo zinaiwakilisha ligi. Nikisema talent inayowakilisha ligi, maana yake mtu akisema hii talent inatoka ligi gani, watu waseme inatoka ligi kuu soka Tanzania bara, inatoka NBC Premier League.
Ndio.
Kwa Okello kama atashine, kwangu mimi itakuwa ni miongoni mwa zile icons za ligi. Yaani ukisema hawa ni wachezaji 11 bora wanaoifanya ligi yetu ionekane ina thamani, unaweza kusema hapa tamgusa Chama, tamgusa Faisal Salum, tamgusa Anicet Aura, tamgusa sijui Pacome Zouzoua, tamgusa Maxi sijui Dube, tamgusa Job sijui Diarra, tamgusa sijui Rushine Deriek. Nitaenda pale nitasema okay, pale Mtibwa kuna kijana mdogo anakuja vizuri, Haruna Aliyawatwa.
Ndio.
Bwana Dodoma Jiji kuna mtu anaitwa William Edgar yuko kwenye fomu ya hali ya juu. Sasa wako wengi, kwa uchache tu kwa kuwataja. Kwa na Okello akishine anaifanya ligi iwe na mvuto. Unasema leo ngoja zangu niende zangu KMC nikaangalia Young Africans, kumbe kimoyomoyo unakwenda kumtazama Okello.
Hakika.
Yes.
Bwana, umeelezea vizuri kabisa, na mimi kutokea hapa sina la ziada, lakini kabla sijaondoka, kuna mtu yeyote unataka umpe salamu katika siku ya wanawake leo?
Naam. Katika siku ya wanawake leo? Shekhe.
Kuna mtu yoyote?
Naweza nikatoa salamu hapa. Nikautaja mtaa aliyepo.
Ndio.
Alafu kuna wengine wanatoka mitaa mingine kama wanne hivi.
Akasema mbona umetajwa mtaa fulani, kumbe na huko unaye.
Bwana, huyo ni Godlisten Muro akichombeza chombeza bwana katika siku hii ya wanawake. Mimi naitwa Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye, mpaka wakati mwingine.